Fadlu anasema huwa anataka kwenda kucheza mpira na Simba. Sasa hivi falsafa yake yeye kama kocha ni kuweza kushambulia na hafikirii kuweza kurudi nyuma zaidi katika huo mchezo. Kwa hiyo unaweza ukapata picha hapa, pengine tusiende kutarajia mchezo ambao kila mmoja atabaki nyuma kwa ajili ya kuzuia goli lake. Pengine tukashuhudia mechi ambayo kila mmoja atafunguka kwa namna ambavyo makocha pia wamezungumza.
Yaani timu zote wanapenda mstari wa kwanza wa ulinzi ni ile eneo la kushambulia.
Sawa.
Timu zote zinapenda kukaba kuanzia juu, si ndio? Na Fadlu nao yuko na Ateba, yuko na Kibu, si ndio?
Ndio.
Na upande mwingine anaweza akacheza nani?
Mutale.
Mutale, whatever,
Joshua.
Dennis.
Charles, yeyote ambaye anaweza kaanza upande huu. Hao wote ni watu ambao wana energy kubwa ya kuanza kukaba, kulazimisha kina Jobu wasiwe comfortable kuanza na mipira kuanzia nyuma, si ndio?
Ndio.
The same kwa Young Africans. Sehemu ya mbele aanze Dube, Mzize, labda na Maxi, si ndio? Hao wote wana uwezo wa kulazimisha Simba wasianze, yani wale kina Hamza, kina Che Malone wasiwe comfortable na kuanza mashambulizi kuanzia.
Kuanzia nyuma.
So timu zote zina huo ubora, si ndio?
Okay.
Lakini kitakacholazimisha timu irejee kulinda kwenye box ni quality ya timu zote kwenye build up, kwa sababu
Sawa, Abisa.
Leonel Ateba utakwenda kuzuia, si ndio? Mtakwenda kukabia juu, kuna gepo mtaliacha. Jigi anaweza kupiga pasi ya mita 30 sasa sometimes, kwa sababu as it is sitegemei Simba iwe ni complete team ina uwezo wa kupress na watu wote wakaenda kuzuia as a team, kwa sababu hamwezi mkapress mtu mmoja mmoja. So the moment ambayo mtaachia magap, Young Africans wana uwezo wa kuwapick kwenye hao magap. So ziko nyakati ambazo mtalazimika labda kuanzia kuzuia kuanzia katikati, mrudi nyuma. The same kwa Simba hivyo hivyo. Pimpin ana uwezo wa kupiga hiyo pass. So umeelewa? Kwa hiyo timu zitazuia deep sio kwa sababu wanataka, kwa sababu watalazimishwa na technical quality ambayo kila mmoja anaimiliki.
Watalazimishwa kufanya hivyo. Yuko nayo.
Yes.
Abisai, nimeona taarifa kuhusiana na Young Africans, bado hakuna taarifa rasmi. Huenda Abdullah Hamad ama Bacca kakosekana kuelekea katika huo mchezo kwenye safu ya ulinzi ya Young Africans. Kwa kiasi gani pengine itakwenda kuathirika kutokana na kukosekana kwake? Lakini kwa upande wa Simba ulimzungumzia Abdulrazak Hamza ambaye alikuwa na majeraha hapa, ameanza na mazoezi lakini bado ni 50-50 kutumika katika mchezo wa hapo kesho. Amekuwa pia muhimili katika safu ya ulinzi ya klabu hiyo ya Simba. Kwa kiasi gani wachezaji hao ili endapo kama hawataanza katika dabi ya hapo kesho itakuwa ni athari kwa timu zote mbili?
Ikitokea kwa upande wa Yanga wakimkosa Ibrahim Abdullah Bacca, discussion itaanza nani atakuwa replacement, na kwa haraka ni nahodha Bakari. Sasa kujibia wataathirika vipi ni mpaka tutazame performance ya Bakari kwenye hiyo game baada ya 90 minutes, tuone je, performance yake ilitulazimisha sisi kumfikiria Bacca au yeye anaweza kucheza vizuri akawa man of the match tukamsahau story ya Bacca. Unajua kwenye timu hata kama una Messi, ikitokea kuna mechi hayupo, mkiwa mna mpango mzuri wa kucheza, mnaweza mkashinda nne, msimisi Messi au Ronaldo au Mbappe au Benzema au yoyote. Kwa hiyo hiyo kwanza ni mpaka mechi ichezwe ndio tutajua kwamba aha, match situation hii bwana Bacca alikuwa missed. Lakini kwa tathmini ya nje kwanza kabla ya mechi yenyewe, hapa tunaweza tukadhania kwamba unachukua ubora wa Bakari na ubora
Wa Bacca, yes.
wa Bacca, alafu unavuta safu ya ushambuliaji ya Simba, unaangalia tabia zao na watakaocheza.
Ya ulinzi.
Let's say striker wa Simba Ateba, let's say atapangwa kasi, nguvu na tabia ya yani kuharass beki, unajua zile pressing na nini, tabia zake hizi, si ndio? Kucheza kwa nguvu ni Bacca, anacheza kwa nguvu kuliko Bakari. Kasi ya kwenda na matokeo kwenye tight marking ni Bacca kuliko Bakari. Kupenda kucheza na striker ambaye anaweza kuharass ni Bacca kuliko Bakari. Kwa unakuja kuelewa kwamba quality anazomiliki Bacca sio zote Bakari anazo. Kwa hiyo kwa haraka ingekuwa ni perfect match kati ya Bacca na Ateba. Let's say Ateba amepita upande mwingine akakutana na nahodha msaidizi Dickson Job. Strong na yeye ni strong kwa kingeumana.
Tackling na strong challenges Job anatoa Kingeomana. Speed yake anaweza kumatch Kingeomana. Kwa hiyo Bakari anazidiwa mwendo na wenzake, Bakari anazidiwa tight marking na wenzake, na ndio maana anakuwa wapi? Kwenye benchi. Kwa hiyo sasa, je, Ateba ataweza kuwa kwenye form ya kuweza kumoutplay Bakari kama atapata nafasi au hata na Job? Unajua kunaweza goli likafungwa kwa situation nyingine ambayo sio ya Bacca kutokuwepo. Anaweza Ateba akafunga goli kwenye set piece, akafunga kwenye penalty au akafunga kwa kupita kwa Job kule, lakini Bakari akawepo, watu wasiongelee story ya Bacca. Sijui unaelewa.
Nakuelewa.
Lakini twende kwenye upande wa Simba, Abdulrazak Hamza. Dabi ya kwanza kuwepo. Alicheza Shamu na alicheza vizuri tu. Shamu alicheza vizuri sana. Ndani ya dakika 16 alikuwa kashafanya interceptions 4.
Karabwa.
Kala
Alishafanya interception 4, alishafanya clearance 2. Hizo ni dakika tu 16 za mwanzo.
Ndio.
Na uliona composure yake anajitahidi. Sawa. Kwa hiyo na yeye kuna yeye afu kuna Hamza. Afu unavuta safu ya ushambuliaji ya Yanga mbele. Kwamba kuna Prince aidha, kuna Mzize, kuna Aziz, kuna Pacome au Chama wanakuja, sio? Kwa sababu wanapenda kuingia kwenye maboksi wakiwa wanatofautishia, wanapishana na Max. Kwa hiyo utaangalia sifa za wachezaji wote, alafu unakuja unamwangalia Hamza.
Ndio.
Ni mzuri kwenye kuintercept tu na si ile strong challenge au tuseme aerial duels kwa sababu ya kimo. Kwa hiyo huyu kumkaba Mzize itakuwa ngumu sababu Mzize ana umbo kubwa na yuko tough. Shamu he can do that. Kwa hiyo kwa nature ya washambuliaji wale wa Yanga, kimweka yule Shamu Karabu kwa mimi ninavyoona anaweza kwenda nao kama alivyoenda nao mechi ya kwanza.
Sawa, utamu zaidi pia ni kwenda kutazama urejeo wa mwamba wa Lusaka ya Clatous Chota Chama kikipiga dhidi ya waajiri wake wa zamani. Mzee wa Jambia, kwa dakika moja ambayo tupo nayo hapa ndani, tunaweza tukashuhudia mvua ya mabao pengine katika hii mechi, timu moja ikafa goli nyingi zaidi, ama tukashuhudia pengine ngoma ikimalizika kwa timu hizo kwenda sare siku ya hapo kesho.
No, mvua ya magoli sioni kwa sababu Simba imeondoa abiria wengi kwenye timu yao.
Okay.
Wale watu ambao walikuwa wanaenjoy zaidi tu timu ikiwa inamiliki mpira, Simba kwa kiasi imeondoa. Nao nazungumza Simba kwa sababu Simba ndio timu ambayo iko inajijenga. Yanga tunajua kwamba wanayo timu na tunafahamu kitu gani wanaweza wakafanya.
Yaani iweke pia sawasawa ieleweke, Mzee wa Jambia.
Eh?
Iweke sawasawa pia ieleweke.
Kwamba
ya kwamba kuelekea kwenye mechi ya kesho Yanga ni favorites.
Sasa hii iko wazi. Kwani kuna mtu ambaye ana wasiwasi juu ya hilo? Yanga No, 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 no.
Wapo ambao pia watakataa kuhusiana na hilo, mzee.
Young Africans ni sasa Yanga ni bingwa mfululizo, Yanga ameshinda mechi tatu. Sasa ukitaka upate favorite unataka vigezo vipi? Yaani ukitaka kuchagua yupi ni favorite unataka vigezo vipi? So umeelewa? So Yanga ni favorite. Lakini nimesema hakuna goli nyingi kwa sababu Simba imeanza kubehave kama timu kubwa. Timu kubwa zote zinakuwa bora ikiwa na mpira, ikiwa pia haina mpira, si ndio? Na nimesema Simba amerekebisha sana hilo eneo. Kwa sasa timu yao haina abiria wengi kiwanjani. Simba imeongeza watu wengi ambao wanaenjoy pia kuzuia, wapo kwenye timu yao, si ndio? Na ndio maana hatuwezi kuona tano kama ambavyo imetokea mechi ile ya msimu uliopita, lakini bado kama kutakuwa na mshindi itakuwa ni scoreboard ya 1-0, 2-1 inawezekana.
Ambayo unaipeleka kwa nani?
1-0, 2-1, eh?
Ambayo unaipeleka kwa nani?
No, sijachagua upande mwingine.
Haujachagua upande wowote.
Yes, sijachagua upande.
Ila unaiona scoreboard ikisoma 2-0, 2-1.
Yes. 1 bila, yes.
Okay. The same pia na Okay, 2-1.
2-0 sioni. 2-1, 1-1 bila.
3-2.
Yes.
Abissay, the same, tuifunge.
Naam. Nafasi kubwa na naipa Yanga.
Unaipa Yanga nafasi kubwa, eh?
Ya hoja ya head to head na hoja ya ubora wa aina ya wachezaji ambao they can hurt ma weakness za Simba.